Karibu mwanamichezo, tuzungumze michezo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Upande wangu wa kulia niko na Shetani wa Yanga, lakini upande wangu wa kushoto niko na Mo Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua kwamba timu zote kubwa zimeweza kuibuka na ushindi mnono, kwa sababu wao wananchi Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka pia na ushindi mnono wa mabao 6-0. Leo niko nao hawa, tutazungumza mambo mengi, waweze kueleza hisia zao, waweze kutambiana wana nini cha kuzungumza juu ya timu zao. Sasa hapo watasema wenyewe, nianze na wewe ama nianze na wewe? Chap chap.
Namba moja wa ligi. Utaanzaje na namba mbili wa ligi? Mbona unataka kuleta upendeleo? Bwana, yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kufika siku ya leo Mpenja TV Tabata hapa, simeelewa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sauti ya Radi Mwamba wa Umalila, mtaalamu wa kutangaza mpira. Bwana akitangaza Baraka Mpenja, mwenzako nasikiaga burudani.
Burda.
Kibu Dennis, mkandaji. Ai bwana, yule jamaa Mungu bwana amjalie aendelee kuwa na maisha marefu Baraka Mpenja cha kwanza.
Anajua. Ndio.
Mungu amjalie sana. Baraka Mpenja aendelee kututangazia mpira safi kabisa. Mimi akitangaza mechi za Simba, nasikia burudani kabisa, ni furaha kabisa yani. Yaani natamani mpira tucheze hata dakika 180 huko. Simeelewa? Yaani sichoki kumsikiza Baraka Mpenja. Yote kwa yote tunawaambia kwamba hivi, sikiliza, tuwaambie kitu kimoja. Simba Sports ndo baba lao.
Ndio.
Simenielewa?
Ndio.
Simba Sports ndo baba lao. Kama Simba Sports baba lao, lazima wao watulie. Sisi namba moja kila sehemu. Simenielewa? Wamefunga goli 5, sisi tumefunga goli 6.
Ndio.
Tumempiga Oroya goli 6, goli 7 kule klabu bingwa nini? Klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Yeye hajawahi kufunga goli 7 mtu. Simenielewa?
Unasikia anachokisema Mo?
Na ni Mo gani? Mo maskini yule. Mo tulia, tulia wewe ueleze Mo mipira wewe.
Sio Mo huyu.
Yaani raia mtu maskini Tanzania ni Mo Dewji. Ana hela kuliko nini? Ana hela gani yule? Tajiri wa kwanza Afrika si mwingine GSM. GSM hana mahela na magari. Hana hela, kila mwana Yanga kamnunulia bodaboda.
Acha.
Nakwambia GSM ana hela mpaka benki zimemwambia njoo punguze. Yaani hela za GSM ukijitwisha na kufa, yani huwezi kunyanyuka. Sasa Mo ana 300,000.
Umemuona mnyama akashusha kichapo kizito goli 6?
Nakwambia kwanza Simba yule mnyama wa porini wanamwaibisha. Naomba Simba ibadilishwe jina itwe hata Dully Sykes.
Ah, kwa nini?
Hakuna yule mnyama hakuna tembo nani?
Unasikia anachokisema bwana, nataka nasema mubadilishe jina.
Yaani huyu anashindwa kusema ukweli kwamba Simba ni hatari. Simenielewa? Simba kumjulisha kama Simba ni hatari. Angalia hata kwenye usajili, angalia uwanjani performance ya wachezaji. Simba ni bora, simenielewa? Ukija kwa watani walichukua wastaafu. Wamechukua wastaafu.
Ngoja.
Wamechukua wastaafu na mzee Yanga.
Kaka ngoja muulize swali.
Ngoja kwanza.
Ngoja tulia.
Ngoja kwanza.
Tulia ngoja.
Ngoja.
Kamdomo, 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 kamdomo.
Mbona una haraka? Ngoja kwanza. Kuna haraka.
Muulize.
Tulia.
Niulize.
Nataka niambie Afrika mwaka huu ni beki gani anayejifunga funga ovyo ovyo? Ni beki gani anayejifunga funga? Kamdomo, kamdomo.
Beki gani anayejifunga funga kasema Shetani wa Yanga, beki gani anayejifunga?
Kamdomo.
Sisi hakuna beki ambaye amejifunga hata mmoja.
Mama, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Kajifunga beki gani? Ha? Nani beki kajifunga? Wewe tutajie beki gani ambaye amejifunga Simba?
Beki gani ambaye kajifunga?
Hakuna.
Kuna beki mmoja yuko Simba ni mbovu. Ni bora hata wangeweka Shilole akawa beki. Si mwingine Shamaroni mbovu. Anajifunga funga. Yaani yule akikabwa akishambuliwa anakuwa anajifunga funga. Ni mbovu wewe.
Huyo Fondo, unasikia?
Ni bora angemrudisha Wawa.
Huyo Chemaloni Fondo huyo.
Nani?
Mamlaka husika ndio inafanya mpango wa kumleta kwenye timu ya taifa. Mamlaka nakwambia kabisa. Huyo Fondo Chemaloni, Abdazaki Hamza Chemaloni Fondo, hiyo timu ya taifa hiyo. Nakutajia.
Sikia, sikia kibao.
Ndugu mwandishi wa habari. Ngoja kwanza. Mungu alivyoumba viumbe, kuna kiumbe alikiumba. Wewe kazi yako sio kuendesha daladala, kazi yako sio kuwa kiongozi. Nimekuleteni duniani uende uwe beki wa Yanga, ukuta wa mama, mama na vimba na ule ukuta. Umetoka Zanzibar, si mwingine huyu hapa Baka. Baka, yani ule ukuta hata radi anazuiliwa.
Sasa huo ukuta.
Tulia.
Tulia basi kwanza.
Tuende tulieni sasa.
Tulia.
Huku kuna Chefondo Malone, huku kuna Baka. Wewe unaendana nani?
Maloni ndio beki bora.
Wewe?
Ukweli uko wazi, umesikia?
Baka, tulia.
Kabla ya yote, umesikia? Ukweli unajionyesha tu. Nitajie katika timu ambazo zimeruhusu magoli machache Tanzania NBC. Mwambie nitajie.
Wapi?
Taja chap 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 chap.
NBC.
Tulia.
Timu gani ambayo imeruhusu magoli machache?
Tulia, huyu hapa anataka nini? Koro. Tulia.
Haya, kama Makolo ndo ameruhusu, unasema wewe Kolo, kwa mujibu wa Kolo, hakuna timu inaitwa Kolo. Ni Simba Sports Club.
Haya.
Ndo mwamba wa Tanzania anaongoza ligi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Naomba niambie Yanga nina miaka mingapi sijafungwa goli 5?
Tupe vitu. Yanga na miaka mingapi hajafungwa goli 5? Kasema Shetani wa Yanga.
Kufungwa goli 5 hiyo ni mpira, si umeelewa? Kufungwa goli 5 ni mpira, ukijichanganya utafungwa hata goli 6, 7, umeelewa?
Yo! Chonka bojo bachato.
Huo ni mpira. Tunazungumzia uhalisia sasa hivi kwa wakati tuliokuwa nao sasa hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Subiri.
Baba, sikiliza blaza, umesikia mwandishi, umesikiza.
Ngoja, ngoja.
Huyu nimwambie vitu ambavyo vina evidence, umeelewa? Kwamba hivi, yani Tanzania, si umeelewa? Ukizungumza uhalisia wa mpira kabisa, kama sio mshabiki ambao kuleta nani? Yanga target yao ilikuwa kufika nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Wamechemka kutokana na kusajili wachezaji ambao hawana viwango, wamezeeka wazee.
Umesikia hiyo baba?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mmeshindwa kufika kuvuka hatua ya makundi. Sasa swali umesikia aliyosema yeye.
Na wewe ni binadamu. Nakuulizeni swali. Kati ya mtu aliyovaa viatu vya dhahabu na mtu aliyovaa ndara za chooni wanatembea barabarani, nani mwenye thamani?
Sasa hapo unamaanisha nini?
Na imaanisha kwamba klabu bingwa ni viatu vya dhahabu, chooni ni zile ndara za chooni ni shirikishi. Narudieni tena, alioishia makundi ni sawa sawa na anaochukua kombe la shirikishi. Sio kama nielewa hapo? Na narudia tena, hata mama ntilio akivaa jezi shirikishi naingia robo.
Acha.
Lakini sio kwa konki. Ngoja kwanza tulia, Yanga ndio hii. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana. Katika makombe ambayo yana thamani, makombe yanayodharauliwa, makombe mabovu hayatambuliki, wanayafanya ili mradi ni kombe la shirikisho. Linazidiwa na ligi ya ndani.
Lakini sasa utaungana kuishangilia Simba ili iende hatua inayofuata.
Simba ishangilie nani? Simba ishangilie nani? Kwanza nilikuwa namuomba rais wetu, ngoja kwanza. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anaotuletea amani na mpaka leo tuna amani, anatuletea maendeleo. Hakuna kama mama. Huyu ndio mama aliyoleta maendeleo, rais peke yake duniani anaofanya mazuri. Timu zikawa zinacheza, ikifunga goli moja, klabu bingwa ipewe milioni 10, wanaocheza shirikishi buku.
Yaani huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja. Si umeelewa blaza?
Nipe vitu.
Mwandishi kwamba huyu unaona Mpenja TV inajulikana. Yaani ndio kila kitu, si umeelewa? Kuzungumza kwenye habari zile za, kwenye media nini, kila kitu ndio Mpenja TV. Sasa Simba Sports, si umeelewa? Mama akimaliza mkutano wa nishati, wako na viongozi zaidi ya 25 kutoka nchi tofauti tofauti. Akishamaliza anaenda kukutana na klabu ya Simba kwenda kuwakabidhi bendera kwa sababu ya kuiwakilisha nchi kupitia kombe la shirikisho barani Afrika. Na hao wameambiwa marufuku kukanyaga Benjamin Mkapa, marufuku kukanyaga Terminal 3 kuonekana. Wakionekana labda Terminal 1 waende zao Kagera, sijui Mwanza kule CCM Kirumba, hao ndio wanaruhusiwa kwenda.
She, ngoja.
Kuonekana, wakionekana Kenya, wakionekana sijui nini Morocco, wakionekana wapi? Hawa ni kifungo, wanapeleka madawa, watakuwa wanapeleka madawa.
Ngoja sasa, yani nyinyi mkionekana tu mnapanda ndege kwenda mbele huko kifungo.
Ah, sawa, mimi nauliza.
Sio maneno yangu, maneno ya Mo.
Ngoja muulize swali. Tanzania hii, timu zote za Tanzania, hakuna timu ambayo ina kombe la klabu bingwa, zote ni bado. Sio Simba, sio Yanga, sio Kagera.
Ndio.
Simba yeye kaingia robo marais mfululizo, sijakataa.
Mara 4 mfululizo tena.
Yanga nimeingia mara ngapi?
Mara 2.
Sasa kama kuna kombe imechukua, kama kuna timu ina kombe la CAF ituonyeshe. Ila ule msemo wa nyuma kiuka wa kwanza na kuwa mwisho, mwisho na wa kwanza, naenda kumnyang'anya Ahali kombe kwa kuwa mimi sina shida na Koro.
Kwa msimu gani?
Yanga naipa miaka mitatu. Miaka mitatu haitapita kama hujafa wewe mwana Yanga. Tunachukua kombe la klabu bingwa. Nilivyosajili kikosi changu mimi sijakisajili kwa ajili ya Koro.
Eh bwana, papa nyinyi mmeshatoka kwenye kombe la shirikisho, juzi mmecheza michezo ya CRDB Bank, sasa mnarudi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kileleni pale yuko mnyama Simba. Na mnyama Simba anaenda kukutana na Tabora ambaye wewe alikupasua. Nini maoni yako katika mchezo huo? Wewe kama shetani wa Yanga.
Yo mawe, yo mawe, yo mawe. Tabora. Tabora, Tabora leo nifunga mimi ya Giant. Tabora leo niweka asali wale. Nyuki wamenibomoa mimi pale Azam. Wamenipiga goli 3. Akiwemo Aucho pale kati. Koro ateba mfupi kinu kirefu. Kibudani si vitendo vya tendo vinamsumbua. Kuna mchezaji gani Koro kumfunga Tabora? Ina niweke hadi. Simba nakufa tarehe 2 mwezi wa pili, niweke hadi. Niweke hadi. Oya.
Bwana,
Ngoja,
Unasikia chuma hicho?
sikiliza, ngoja ngoja ngoja.
ngoja, ngoja. Naweka hadi.
Anasema nyinyi hamtoki.
Umesikia? Umesikia, ngoja nimwambie kitu kimoja. Kabla ya yote, walivyotengeneza jezi za Yanga tu, nyuma wakawekewa energy. Maana yake energy, maana yake
Hebu tuone kama kweli.
Ngoja, iko wapi?
Tuone.
Iko wapi?
Inamaanisha nini?
jibusti na energy, yani maana yake Yanga ni wazee. Si umeelewa? Ngoja basi kwanza, Yanga ni wazee. Kabla kama hawajanywa energy, Yanga hawawezi kucheza mpira. Si umeelewa?
Ndugu mwandishi wa habari.
Na ndio maana umeona KMC wamekimbia kule
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba siku mchezo dhidi ya Tabora unatoboa.
complex Azamu. Yani Simba ina wachezaji. Wewe jana umeangalia mechi ya jana na wale Kilimanjaro Wonders?
Wewe upo.
Umeangalia? Niambie katika first 11 ya Simba wachezaji wangapi ambao wale wa first 11 wale walicheza wachezaji wangapi?
Wewe utakutia ngumi.
Kama sio Hamza peke yake.
Subiri, subiri. Ndugu wewe mtoto wewe ni mtoto. Nyimbo ya hey, hey, hello ma, like kama hivyo nani unaijua? Ile nyimbo inatoka Chama ndo anazaliwa. Nyimbo ya Diamond Platnumz Mbagala Aziz Ki anatoka tumboni kwa mamake. Yaani mtu ambaye ana miaka mingi pale Yanga Ni Djigui Diarra na miaka 19, Mzize na miaka 9. Simba ndo wazee, Shabalala na miaka 43. Sasa tarehe 2 naweka hadi hii hadi inatembea na itekelezwe. Tarehe 2 Simba akimfunga Tabora, naomba shabiki wa Simba wachukue panga, unajua ile panga refu waweka kwenye jiwe, wakalisugua hilo panga, walinoe, alafu wanikate mguu.
Bwana, kwanza ngoja.
Wanikate mguu. Subiri, ngoja ngoja.
Kwani ngoja, huyu anasema wachezaji wake wana miaka 19 10 na ngapi? Mchezaji gani ambaye alilala kwenye benchi? Alisinzia? Mchezaji gani?
No.
Mchezaji gani? Jibu swali. Mchezaji gani alisinzia?
Tulia, mimi simjui. Mimi simjui.
Humjui Chama hajasinzia kwenye benchi.
No, yule ni kaka yule. Hakuna mchezaji namba 10 kama Chama Afrika namba hii.
Sasa umemchukua kasha.
Jibu swali, jibu swali.
Mchezaji gani ambaye hajalala kwenye benchi?
Hajawahi kusinzia yule. Yule hajawahi kusinzia. Hajawahi kulala kwenye benchi. Uliona fake mdoli yule. Sio yeye konki.
Bwana, sikiliza nimwambie kitu kimoja. Mpira unahitaji maneno ambayo sio mpira unahitaji vitu ambavyo vinaendana. Mpira unahitaji nguvu na akili. Simenielewa? Wachezaji wa Yanga wana akili lakini mwili nini, mwili hautaki. Simenielewa? Yaani umri umeenda. Simenielewa? Lazima akubali kwamba akili nataka, mwili hautaki. Kwamba Aucho tokea 2003 anacheza mpira mpaka leo miaka mingapi? Tokea 2003 mpaka leo miaka mingapi?
Atupige hesabu unakubali kwamba nini mzee?
Ngoja, ngoja, nataka nimuulize swali.
Muulize swali.
Tuongee kisoka. Timu zote nani Yanga lilifungwa na Azam, alikuwepo Aucho. Yaani ambao Aucho hayupo, mimi ndo nafungwa. Kwa hiyo mtu wajue kwamba Aucho kama hayupo Yanga, Yanga ndio inafungwa. Kwa hiyo pale kati yule Aucho ni hatari. Aucho mpaka sasa hivi kesho kutwa anafikisha miaka 22.
Mnyama Simba yupo kileleni pale, alafu aenda kukutana na Tabora. Matumaini yako ni nini?
Ndio maana waambieje washabiki wa Simba msidanganyikane na pointi moja ya Simba.
Utaweza kumshusha wewe?
Tabora mnaenda kufa na kaa kileleni. Mimi Kagera nitachomfanya tarehe 1 atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu. Tabora atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Malele Road ipi kubwa. Tabora atakuonyesha mgomba mwanaume, mimi simjui, naona migomba inazaa. Eti Tabora, Kagera anabomolewa tarehe 1, anakufa. Hii ni Yanga, Yanga Boko namjua ni mrefu, mtu wa umeme mfupi. Boka ashai kukimbia kutoka hapa mpaka Tanga sekunde 30. Ana makombe ya riadha 30. Hii ndio Yanga tunaoitaka, Yanga raha. Ndugu mwandishi wa habari, ngoja tulia.
Kila kitu kinaongelekwa kwa nani? Mkuu wa mkoa wa Tabora kasema hivi, kama itatokea Tabora United akiifunga Simba Sports ni milioni 50. Watu wakamuuliza kwa nini, waandishi wanamuuliza kwa nini kwa Yanga umeweka pesa ndogo, kwa Simba pesa kubwa? Akasema uhalisia upo tu. Huwezi kupata, yani hata usikimuuliza mtu ambaye hana akili hajasoma, anakuambia kabisa kwamba Simba ni nafasi ya 6 kwa ubora Afrika mzima. Tunapozungumza Afrika, ajue ni Afrika mzima mpaka Morocco, Algeria, simeelewa? Yani sijui tunasema huku Tunisia, simeelewa, kwa wababe wake Algeria kule, MC Alger kule. Kote kuna kuzungumza kule. Ukija hapo Afrika Mashariki na Kati tuko nafasi ya kwanza kwa ubora. Tanzania tunaongoza ligi. Ukija kwenye kombe la shirikisho tuko namba 1, tunaongoza kundi. Simeelewa? Akaulizwa kwa nini unaweka, akasema Simba ni kubwa kuliko timu nyingine yoyote Tanzania, ndo ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano ya nje na ndani.
Unakubali hilo?
Wale ni watu wakubwa, watu wana vyuo vyao, hawezi kuiponda Simba wala Yanga wala Kagera. Hata mimi hapa niko kwenye vyombo vya habari siwezi kutukana. Kwa hiyo yule lazima aongee kwa ajili ya ukubwa wake. Hata angelikuwa Kagera angeisifia.
Hili hapa la mwisho. Nataka umuulize swali moja huyu ambao unaweza ukaja ukambana. Swali moja tu atajibu na watakuuliza swali moja alafu tunafunga maongezi yetu.
Mimi nataka nimuulize. Nilivyompiga goli 5, waliharibika kisaikolojia au hawakuharibika kisaikolojia?
Ajibu swali.
Sisi hatukuharibika kisaikolojia kwa sababu ya moja tu. Simba imetengenezwa kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Ili kama alivyosema tajiri wetu Mo Dewji, simeelewa, akasema hivi ndoto yake. Najua kwenye maisha kuna ndoto. Najua binadamu yote lazima awe na ndoto fulani. Bana mimi nataka niwe kama fulani, niwe kama fulani. Kama leo hii naweza nikakwambia bana mimi kama nikiwa mtangazaji nataka niwe labda kama Baraka Mpenja, simeelewa? Kwa sababu jamaa anajua sana. Umeelewa? Ndoto ya Mo Dewji kuleta kombe la Afrika Tanzania, simeelewa? Hawa kombe la shirikisho ambao wanalizarau ndio limewapa heshima, anaita dala za choni. Yanga ndio kimewatambulisha kwamba wao kuna timu Tanzania inaitwa Yanga, kombe la shirikisho ndio limewatambulisha wao.
Mpige swali moja huyu.
Swali langu mimi kuambiaje, kama unalizarau kombe la shirikisho, wewe ambao limekutambulisha kimataifa kujulikana wewe natakiwa ulipe heshima yake. Simeelewa? Simeelewa nakwambia brother.
Ndo swali.
Piga swali moja, swali mkazo.
Hiyo sio swali.
Swali mkazo liko hivi. Mimi pale pale nataka nijibu. Mchezaji gani ambaye alilala kwenye benchi?
Huyo mchezaji aliyolala kwenye benchi ni Shabalala. Ndo alilala.
Mchezaji wa Yanga.
Hakuna mchezaji ashai kulala, Shabalala ndo aliyolala. Shabalala kwanza ni mzee kazeeka. Hii ni ya mwisho, naongea mawili ya mwisho.
Washabiki wa Simba wote mnaotaka Simba wafurahishe, Simba iweze ukafurahisha, ni bora wakasikize nyimbo za Wabanapua, tena wakasikize nyimbo ya Mbosso ya La mwisho, Watanzania wote, hakuna TV duniani kama Baraka Mpenja. Ukitaka mimi nikuforu, kwanza kamforu nani? Baraka Mpenja ndio nitakuforu, na sio mimi.
Baraka Mpenja.
Watanzania wote watakuforu. Hii ndio TV yenye kibali cha Mungu peke yake. Baraka Mpenja, ukae miaka 105.
Nguvu moja.
Bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, mimi nawashukuru sana Mo pamoja na Shetani wa Yanga, mmekuja headquarter ya Mpenja TV.
Sawa. Baraka Mpenja nguvu moja.
Siku zote tunasema kwamba nyinyi ni watu muhimu sana. Mimi niwashukuru, niwatakie wakati mwema siku zote. Sasa bwana.
La mwisho, weka hapo mic. Atompeleka mkono mwenzake ndo atachukua ligi ya ndani.
Twende. Twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Tulia, tulia. Wewe twende. Ngoja, sio miwili, sio miwili, sio miwili, mmoja. Tulia, ngoja. Weka hivi. Haya.
Twende moja.
Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, yeah.
Oya mwanangu, ndio imeisha hiyo mwanangu.